Mwenyewe mwanajeshi. Leo unatoka mtu aliyekusaidia unataka kumsema vibaya, kwa lipi? Huna shukrani. Kama wewe una uwezo kumsema aliyekusaidia vibaya, hata yoyote aliyoko mbele yako lazima umseme vibaya. Tabia mbaya.
Kwa heshima kubwa ulionayo H.BABA, Tanzania na Afrika Mashariki mpaka na kati wanafahamu. Unahisi pesa yoyote atakayokulipa Harmonize kupitia Altitude inaweza ikarejesha thamani yako?
Sio pesa yoyote, nimefanya kazi brother. Nimefanya kazi.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kama anajishusha na heshima yake, kwa nini asiachane naye kama amesema ni mdogo wake na anaweza akamsamehe?
Hao ni wapumbavu, hiyo ni kazi. Ukiona mtu anajishusha, wewe ndio umeona, lakini ukijua babako kafanya kazi, heshimu. Mimi nimefanya kazi, natakiwa nilipwe. Wewe
Lakini kama kuna maandishi na makubaliano, umeshindwa kumpeleka katika
weka tu hapo chini.
mihimili ambayo inahusika kabisa kisheria ili akulipe kisheria.
Ndugu wangu, nikwambie kitu kimoja. Haya kuzungumzia nadai nishachoka. Kamuulizeni yeye, anatakiwa nilipe. Mimi mambo kuniuliza nadai.
Alisema yeye anakuheshimu, hapendi kukuharibia heshima yako, kwa hawezi kukuzungumzia.
Ananiheshimu, angeniimba kwenye wimbo.
H.BABA, wanasema labda ujio wa Kajala umefanya sasa hivi watu wote wakimbie tarehe Konde Gang. Wewe labda ukaribu wako na Kajala ulikuwaje?
Mimi yule dada yangu na ninamheshimu dada yangu yule. Mimi sina tatizo na Kajala, ni dada yangu. Wenyewe wamependana, watajuana wenyewe. Kitakachowatokea watajijua wenyewe, wasishirikishe watu. Si wanataka mbwembwe, wazimalize kwa watu. Mimi Kajala dada yangu, namheshimu, ananiheshimu, tunaheshimiana. Mimi huko sipo. Kikubwa ni kwamba unapoishi na watu waheshimu, yani kila mtu mheshimu. Sio kila mtu akwambie na kudai na kudai afu ucheke. Unacheka nini? Sidharau. Yule hajui kulipa. Nataka niwaambie leo Watanzania, mwamba hajui kulipa. Hajui kulipa na hajui kumlipa mtu. Wallahi wa bilahi, hata ni watu wengi wamefanya naye kazi wanajua wanamdai ni wengi. Hata 10,000 anaweza sikulipe.
Lakini
Au ni ukweli kwamba pesa imeshuka?
Eh?
Kwamba pesa imekuwa ngumu, Konde Gang hawana hela?
Ndugu, kuna mtu maisha yake hajuagi kulipa deni. Ndio maisha yake. Ndugu, hayo ndio maisha ya watu wengi, lakini jifunze kulipa deni kama mtu kafanya kazi. Kwa nini wewe kila mtu? Kwa nini wewe kila mtu? Kwa nini kelele? Angela anaishi maisha mabovu, Ibra anaishi maisha mabovu. Alafu unasema mimi nasaidia watu, unamsaidia nani? Usiishi kwa kukaririsha watu uongo. Wape watu maisha, watu wataona. Mbona leo mtu anamuona Mbosso anakoishi, anaona maisha yake. Kuna lawama gani? Kuna kelele gani? Angalia wasanii wa WCB wanavyoishi. Mwangalie Diamond anavyowapa fursa wasanii wake. Angalia H.BABA tu na miezi mitatu tu sasa hivi. Miezi mitatu na balozi karibia 4. Empiga mahesabu. Na wakati kule nimekaa miaka mitatu balozi hata moja hakuna. Yeye mwenyewe balozi hata moja hana. Ana hali mbaya. Lakini kwa watu wanaonyesha, oh, mimi na hela, nimeonga magari, magari gani? Wewe unaenda kuonga range sasa, nani sasa hana range? Hii fungua nini? Hii fungua nini? Hii ni fungua gari gani? Sasa mimi ni yeye. Usitake wewe kuaminisha watu kama wewe ndio una hela sana, si unamiliki range. Lipa madeni ya watu. Hayo magari ni mbwembwe tu, hata sio magari tunayo. Lipa madeni ya watu. Mtu anayekudai mpe fedha zake, mpe mdogo wangu, jifunze kulipa. Hakuna chochote, lipa.
Ibra alithibitisha kwamba kabla hajaja Kajala Harmonize alikuwa anatoa hela bila mpangilio. Wewe labda uingiaji wa Kajala kwenye management unafanya hela iwe ndogo kwenu kupata wasanii.
Hela kutoka wapi? Kwa kina Chidi wangeondoka. Alafu kwa nini mtu akitaka kuondoka unamnyang'anya gari? Gari ni nini yani? Alafu magari yenyewe milioni 7, milioni 5, milioni 6 unanyang'anya nini? Huyo mwenyewe K alishanyang'anywa gari. Kwa mwamba ni mtu wa show off tu kwa watu kwenye media kwamba mimi natoaga magari, gari gani? Na sasa hivi tunataka ukiwa unampa mtu gari na kadi isome jina la huyo mtu. Hataki kadi fake fake, hatustaki sasa hivi. Za nini?
Hapo hapo H.BABA, kitu ambacho kiligusa hisia za watu wengi sana, ningeomba sana kwa faida ya Watanzania na watu wengi ambao wanafuatilia hili. Uliongea kwa uchungu sana kuhusiana na ahadi ambazo alimpatia mwanadada Angela kwamba ikifika mahali atampeleka kutibiwa, na watu wameona kimya. Watu wengi sana walikupongeza katika kila kitu. Kitu gani kilikusukuma zaidi kumkumbusha Harmonize kwamba inabidi tu amtibie mdada wa watu kama alivyokuwa mwahidi? Maana ilikuigusa sana hisia za watu.
Yeye alipe deni tu. Hebu angalia mimi sasa hivi afya yangu, hebu iangalie. Sio niona? Niko vizuri, shavu nini, niko poa nini na nini. Ajifunze tu kulipa deni. Lipe watu fedha zao. Kwani tatizo nini? Unajua kuna watu wamekuwa ni watetezi kwenye upuuzi. Mimi sitetei upuuzi. Ampeleke mwanadada watu India, akatibiwe India, aliahidi mwenyewe, akirudi hapa aendelee na maisha mengine. Na kama huwezi kusimamia wasanii waache. Waache huru, usilazimishe. Huna uwezo wa kusimamia wasanii, waache. Mimi sasa hivi unaona hapa Kuna kitu kinaitwa Tutu Gang kinakuja. Tutu Gang kinakuja. Narudia, Tutu Gang inakuja na mambo mazuri yanakuja na watu wakae sijui nisemeje. Kuna surprise kubwa sana kuhusiana na H.Baba, Diamond Platnumz, Simba. Achana na wasanii waliochoka hao. Tusizungumzie wasanii waliochoka kwanza. Wao sababisha hata mimi kasikia kichefuchefu. Zungumzia korabo kubwa inaokuja, dunia nzima inasubiri, inatetemeka.
Okay.
H Baba, H Dangote featuring Diamond Platnumz, Simba ndio kolabo inayosubiriwa.
Okay, hapo hapo kwa Simba.
Sasa wasanii wako wana kolabo gani?
Naam, hapo hapo kwa Simba. H Baba amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana twist mara nyingi ujio wa ngoma kali. Alituambia kuna ngoma inakuja na Ali Salehe Kiba.
Ipo.
Okay.
Ipo.
Tukirudi pia kwa Diamond Platnumz, tunatarajia ngoma kali na uliahidi kwamba muda wowote wewe na Baba Levo mtazindua helicopter na ndege ambayo tungeiona tangu mwezi uliopita. Lakini kumekuwa kimya H Baba. Hivi vipi?
Unajua ndege sio vitsi wala ndege sio gari. Ndege ni ndege na gari ni gari. Ndege ina taratibu zake ambazo anazifuata kuzikamilisha. Ndege ishanunua zote. Helicopter anayo na private jet anayo. Anakamilisha taratibu. Unajua tunashindwa kuelewa. Ile sio gari umeenda showroom umenunua na kufungia namba afu unaondoka unaenda nyumbani kwako. Sio ndege. Ndege ina taratibu zake. Nani ajui? Haya, achukue ndege afu anaenda kuipaki wapi? Lazima ukamilishe vibali vyote, utaratibu wote. Ndiye anachokifanya. Watu wanaona wivu. Unajua hakuna kitu kibaya kama wivu. Yaani wakati msanii anahangaika kupambana na Diamond, ukikusanya vigari vyake vyote havina hata thamani ya bilioni 1. Vigari vyake vyote kusanya na maisha yake na anakoishi hata bilioni 1 haija. Sasa hiyo ni thamani ya Rolls Royce tu. Sasa ya nini makelele? Diamond ni namba nyingine jamani, tuacheni masiala, mnyonge mnyongeni haki yake mpe. Diamond ni mkubwa na tusipomheshimu Diamond ni tatizo. Diamond ni mkubwa. Mtu akiwa mkubwa kubali. Mimi nasema Diamond ni mkubwa. Na muheshimu sababu ni mkubwa na ni msanii mkubwa, anastahili pongezi, ni mkubwa katuzidi. Ukizidiwa sema nimezidiwa. Kwa nini? Kwa nini wewe mbishi? Wewe kila mtu tunamdhulumu. Huyo Duli mwenyewe ya hapo kakaangu yule pale Dully Sykes yule pale kakaangu. Malalamiko yake simjasikia kipindi kile. Alienda paka Basata, mdogo wangu namdai. Alimlipa. Yule pale hakumlipa. Sasa kaka kama Duli unaweza kumdhulumu? Alafu umeenda mwenye Basata umemlipa Duli milioni 1, zikabakia milioni 2. Kwa nini usimlipe? Na huyo ni kaka yako, mbali na kuhusu mziki tu, kaka yako unamdhulumu Duli. Alafu unajisikia eti mimi ni msanii mzuri, mimi naishi na jamii vizuri, mimi niko hivi na hivi. Wewe ni msanii mzuri kwenye utapeli na kudhulumu watu. Nataka nikwambie kuwa makini sana kwenye haya maisha unaopitia sasa hivi, kuwa makini. Kama huna hela waambie watu sina hela. Kaka yako Duli kamlipe, Chibaba mlipe, atakayeondoka pale yoyote kawalipe. Hiyo ndio laana itakukwepa. Unapodhulumu watu laana inazidi kuongezeka. Kwa hiyo mimi sina cha kuongea zaidi ya laana itaongezeka. Dhuluma ni mbaya, usidhulumu mtu ambaye humjui. Dhuluma ni kitu kibaya, mlipe mtu fedha yake kama kafanya kazi.
Tumalize na hii H Baba, kama brother ambaye umekuwa kwenye game muda mrefu, of course heshima yako iko pale na itazidi kuwa pale. Mimi naomba umalize na vitu viwili. Moja ni namna ya kukuza sanaa yetu ya muziki wa Tanzania. Wanasema wenzetu mapopo, lakini pia na hata hawa South Africa wanaenda mbali zaidi kwa kushikana. Lakini tumeona kwa bosi wako, rafiki yako Diamond Platnumz akifanya sana collaboration na wasanii wake wa ndani ya nchi, ndani ya recording label ya WCB. Unalizungumziaje? Lakini mwisho kabisa una kipi cha kuzungumza kwa game yetu ya Bongo kama brother ambaye umekuwepo kwa muda mrefu?
Kwanza tumheshimu Diamond. Unajua ukimheshimu mtu na yeye ana uwezo wa kufungua channel zingine kwa watu wengine. Ushindani hewa, watu wanaotaka kushindana na Diamond hawawezi kushindana na Diamond sababu wanatakiwa kwanza waanze kushindana na mimi H Dangote ndio wafuate Diamond, kwa sababu hawana uwezo kushindana na Diamond. Ndio maana mwingine juzi kajitumisha vimessage eti Burna Boy kanitumia. Burna Boy akutumia wewe. Burna Boy kashakusahau. Anakujua Burna Boy, anakujua yule wa kipindi kile WCB. Mmefanya ngoma na Diamond kwa ukubwa wa Diamond ndio Burna Boy kakubali. Leo Burna Boy yuko pale na watu wakubwa, unazungumza tu kwamba eti blaza eti ameniambia mimi nikihitaji chochote kipi?
Na alituonyesha message
Hana namba ndugu. Posti aliyowahi kuposti, posti aliyowahi kuposti kuhusu Burna Boy, tafuta kama Burna Boy aishawahi kuja pale kucomment, itafute. Asiwadanganye watu. Zile ni message za zamani. Kipindi katoka pale anamwambia bro uongo. Ndio maana zile message zake yeye upande wake kaficha. Kwa nini kaficha?
Alikuwa anapigisha shoti pale. Oh, Diamond ana roho mbaya. Diamond yule kamchonganisha kwa wasanii wakubwa sana wa Nigeria. Diamond ana roho mbaya, roho mbaya ipi? Angekusaidia wewe? Mtu mwenye roho mbaya angekusaidia wewe? Umekuja sura ieleweki, kushoto kulia, ueleweki, miguu julikani, kulia wapi kushoto wapi, sura yani ndio hivyo, mafuta atakupaka hujui. Mtu kakusafisha, umekuwa smart, umevaa, umepata na mademu, umepata hela. Eti leo unampigisha shoti yeye ili weje? Angeonyesha zile message za chini. Mbona kaficha? Alafu kaacha message ambazo za uongo, utasema Burna Boy hapa aliongea hivi. Aliongea wapi? Aliongea wapi? Ampigie video call.
Alitupanga.
Kama ana ubavu apige, si nyinyi mwende afu apige video call. Zishaisha hizo baba, wakati wake ushaisha. Anapotea, anaanza kukurupuka. Muda umekwenda. Mdogo wangu, muda wako umekwisha. Amini ninachokuambia, muda wako umekwisha. Kama uamini, tutakutana mimi na wewe. Muda wako umekwisha. Ukilipa madeni utabaki. Ukilipa madeni utabaki. Usipolipa madeni huwezi kubaki kabisa. Hilo amini ninachokuambia mimi, ndio umeenda. Yaani huwezi kurudi tena kwa staili unaoifanya ya kudhulumu watu. Achana nayo. Eti Burna Boy kanitumia message. Burna Boy akutumia message? Wewe Burna Boy ashinde kuongea na Diamond Platnumz Simba, ashinde kuongea na H Baba, aongee na wewe. Bana, mi Burna Boy nimetambulishwa na Awilo Longomba. Ni mwanangu, mi mwanangu Awilo. Wizkid ni kupitia Awilo na kupitia DJ Storm. Yule ambaye ni promoter yuko Marekani. Ndio kanikutanisha na wale, sio yeye. Mimi nimekutanishwa na watu wazito.
Sema ulipita kwa sababu yake yeye.
Hakuna, huyo ni Awilo Longomba. Yeye na Awilo nani mkubwa? Eti anajikutaga eti ni mkubwa eti kwa Awilo. Ukubwa upi? Wa Manzese. Tuzo gani yupo yule? Tuongee ukweli. Tuzo gani kaingia? Tuongee hapa kategori gani ya tuzo yote sasa hivi kaingia?
Sema yuko busy sana ashinde za ndani.
Msanii mzuri lazima uingie kwenye kategori kubwa za tuzo. Kwa nini hayupo? Kwa nini hayupo? Amjiulizi. Wasanii wake wenyewe hawapo. Sasa yeye ni nani? Akae pembeni. WCB chama kubwa. Chama kubwa.
Kuna kitu nimepata kipya hapa H Baba kwamba kumbe zile messages za Burna Boy alitupanga ni za muda mrefu na yeye ndo aliyeharibu uhusiano wa Diamond Platnumz na Burna Boy.
Yeye ndo kila kitu, mzee wa kupigisha shoti yule. Wewe umjui? Yule anaitwa mzee wa kupigisha shoti. Kwa hilo jamani, nataka niwaambie shoti zake ni mbaya. Mimi nimemalizana na nyinyi, asanteni. Tuonana mwaka mpya.
Shukrani sana. Sana.